Mama Samia Suluhu, release Niffer Jovin.
Ya Niffer Cosmetic ni ngumu. Aki wanasema ati anafaa kunyongwa hadi kufa kwa sababu ya uhaini. Ati alihamasisha wacha tuanze. Wenye hawajui, Niffer Cosmetic is a popular TikToker girl mwenye ako na biashara inaitwa Niffer Cosmetics, huwa anauza vipodozi. So inasemekana kuwa hii si video ndio ilifanya akafungwa. Inasemekana kuwa alifungwa kwa sababu ya WhatsApp group. So Niffer Cosmetic anastakiwa kwa kufanya anakuhamasisha watu kufanya uhalifu, na pili nimesikia pia anastakiwa kwa kuleta vurugu wakati wa maandamano, wakati ule wa maandamano ya 2025, na alikuwa na request watu wakati wa election wa hiyo maandamano watu waende wa buy mask kwa shop yao kujikinga na tear gas. Hizo ndio anastakiwa. Na mamake amekuja akaomba Samia Suluhu akamwambia amsamee msichana wake, anaomba msamaha kwa niaba ya msichana wake, yeye ndio the sole provider wa familia yao. We, kukua TikTok sahii Tanzania is very difficult. Mungu amsaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna wa kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje, ametetereka na rifi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hiyo yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea, wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupoa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais, ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.
Alafu vitu zingine hufanyika UG na Tanzania zinafanya tu shukuru baba juu ya freedom of speech. Sa imagine sasa saizi Niffer Jovin, ule demu wa nywinywi wala nywinywinywi wa TZ, anachajiwa na treason juu ya TikTok video. Na vile si troll Githinji kwa hii app. Si wengi tungeongezea jela basi. Baba, continue resting in peace bana.
Kuna hiyo story bana, businesswoman huko Tanzania anajiita Niffer. Hiyo story yake inauma vibaya sana manzi. So kuna challenge yudem bana alitwanga kidance, na hiyo challenge ni ya song fulani hapo hivyo ilieditiwanga Samia Suluhu akiongea. Walai usikii bana, huyo dem alitwanga hiyo challenge ya kidance, na chenye yako anajua ni ati hiyo song baadaye kumbe ingekuja kumletea shida. So alikujanga akashikwa bana. Gava ya Tanzania inasema ati makosa yenye alifanya ni uhaini bana. Wanasema ati venye alikuwa na dance kwa hiyo song ni ati alikuwa anachochanga watu wavae mask wakati wa maandamano manzi. Na hiyo gava inasema ati huko kwao makosa kama hiyo, hiyo ni treason direct. Inamaanisha Niffer bana huenda akanyongwa baadaye manzi. Hii kitu ni uchungu vibaya sana bana. Tuendelee kumwombea. Mimi nashangaa venye kudance tu pekee inaweza kuletea shida kama hiyo. Na ndio maana by the way nasemanga Wakenya ni watu wazuri na Wakenya waliumbwa na roho nzuri vibaya sana. Usikii after Wakenya bana wamejua hii story, Wakenya wameamua pia wao sasa juu wanaenda kufanyia Niffer kitu kama hiyo, pia wanataka kufanya challenge sasa. Wanataka kuchukua hiyo song na waifanye challenge, na wanafanya hiyo yote kuprotect Niffer na kusimama na yeye bana asifanyiwe kitu kama hiyo. Wakenya ni wazuri sana. Honestly speaking, kama kuna watu wamesimama na Watanzania all along kutoka waanze kuvote maandamano ni Wakenya manzi. But we Tanzania mambo imechemka vibaya sana manzi. Juu hadi nasikia kuna watu fulani bana walizikwanga kwa shimo moja na watu walikuanga 3000 people. Na we never know, maybe Wakenya walikuwa hapo ndani pia. Juu nasikia bana kuna Wakenya bado wako Tanzania. Inasemekana Tanzanian government inatembea door to door ikitoa bana ma foreigners. That means Wakenya pia wakiwa included kwa hiyo list. So kama wewe ni Mkenya bana na uko na relative labda huko hivyo Tanzania, kindly please check on him or her, ujue kama ana exist ama hata aliingia ingia.
Na nywi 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 wala nywi nywi nywi. Mama Samia Suluhu Hassan, unashika mtu juu ya kufanya challenge, hata hakuna kitu. Na ni hiyo maneno ni wewe ulisema hatutakubali mtu aumie juu ya kufanya challenge hapa Kenya. Wewe ni kama hujui Kenya. Hapa Kenya unaweza ulizia stori zetu hapa. Sisi wacha challenge, tunamface hivi hivi. So Wakenya wameamua kufanya hii challenge ya nywi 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 wala nywi nywi nywi. Hakutakuwa na nywi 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 wala nywi nywi nywi, na bado kulikuwa na hizo nywi nywi nywi. So nataka kuwaambia hivi, Tanzania tuko na nyinyi bumper to bumper, hatutakubali mvinywe tukiwa sisi kama Kenyans. Kenyans wameamua kufanya hiyo challenge. Kama tunashikwa tushikwe wote. Waambie hatukujia hapa Kenya, hata sisi wakuja watushike. Ati hakutakuwa na nywi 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 wala nywi nywi nywi. Ai, na bado kulikuwa na hizo nywi nywi nywi. Alafu sikia president wa Amerika alisema aje? Trump alisema amepeana 72 hours. 72 hours, Tundu Lissu akuwe nje na wafanye election nyingine. Wewe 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 wewe, tunafanya hiyo nywi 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 wala nywi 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 nywi. Halo.
Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi.
Rais Samia.
Nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Nywinywinywi.
Rais Samia.
Nywinywinywi.
Pale Tanzania.
Lete baba.
Kaka, we are all aware kwamba mjasiriamali Jennifer Jovin alishikwa na maafisa wa polisi
A day two.
election.
Okay.
Hivi tunavyoongea yupo Segerea, amefikishwa mahakamani leo
Ala,
akashtakiwa na makosa ya uhaini. Bro,
that is treason.
unajua mwanangu, katika nchi nyingi treason huwa iko punishable vibaya sana, including death.
Yes.
E bwana, kutoka katika mahakama ya hakimu mkaazi Kisutu, Dar es Salaam, leo Ijumaa tarehe 7 Novemba, mfanyabiashara Jennifer Jovin almaarufu Niffer na wenzake 21 wamesomewa mashtaka matatu ya uhaini.
Ndio. Da.
Kosa la kwanza linahusu washtakiwa hao 22, ambapo ni kwamba kwa pamoja wanakula njama ya kutenda kosa au kupanga uhalifu ambao ni uhaini.
Kosa la pili ambalo ni la uhaini linahusu washtakiwa 21 isipokuwa mshtakiwa mmoja peke yake ambaye ni Niffer, ambapo wanashtakiwa walianzisha nia ya kuzuia uchaguzi mkuu 2025 na kutisha mamlaka na watekeleze nia yao hiyo kwa kufanya vurugu zisababisha uharibifu wa mali za umma.
Da.
Na kosa la tatu la uhaini pia linamhusu mshtakiwa namba 1 peke yake ambaye ni Niffer, ambapo alihamasisha watu kuvuruga uchaguzi mkuu wa 2025 na kuhamasisha umma kununua barakoa za kuzuia mabomu ya machozi kutoka dukani kwake. Bwana, ni jambo ambalo limeshika taifa zima leo hii, akishuka kutoka kwenye basi akienda pale katika mahakama.
Ndio.
Bwana, mamake mzazi alikuwepo, lakini kabla aende mahakamani mama alitengeza video kumwomba Samia Suluhu msamaha, mamake Niffer.
Ndio. Let me ask. Niffer anauza vipodozi.
Naam.
Vipodozi na mask za kuzuia mabomu ya tear gas ni wapi na wapi?
Naam. Labda siwajua pia akiwa anauza hizi barakoa za kawaida, si zile barakoa zile nini, hizi mask za kawaida ambazo tuko nazo za 20 by 20, ni mask hizo, si zile zako ambazo ulikuwa nazo wakati wa maandamano.
Ndio.
Sasa wewe ungekuwa Tanzania mwanangu ungekuwa ndani sasa hivi.
Unasema ningekuwa nimetumia maski za kuzuia vilipuzi na mabomu na panga nini?
Unapanga nini? Unapanga yani, hey, Tanzania bara. Bro, mamake Niffer ameongea kwa uchungu sana na kila anayesikiza hii video anatokwa na machozi.
Ndio.
Let's listen in mamake Niffer akimwomba Rais Samia Suluhu amsamee mwanae kwa sababu wao wanamtegemea yeye peke yake, and she's only 26 years old.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shikamoo mama Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nikitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Kuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu, msamaha. Lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama. Hatuna kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania, naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Imekuwaje ametetereka na vipi mwanangu? Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Shoti na ikawa imekubalika sana. Hii yote ni kuonekana ni jinsi gani anakukupenda na kukuwa respect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Tunamtegemea mwanangu mama, tunamtegemea wadogo zetu wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote, mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha binti yangu, naomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, amekosea, natambua makosa yake, naomba mnisamehe, naomba mniombe msamaha.
Mpaka mama akapiga magoti kumwomba ama kuomba Watanzania wamsaidie kuomba msamaha Rais Samia Suluhu. The buck stops with the president, by the way. Sio? Unajua watu tukosea.
Ndio.
Na hii taarifa umama inafaa ikupatie taswira akilini mwako. Before you do what you're planning to do, do you think about your mom, your dad and your children? Juu kaka, kuna watu mimi nimecome across katika maisha yangu, zile blanda wametinga na wasamehea kwa sababu ya watoto wao na mke wake, because huwa najiambia kwa yangu kwamba he or she has failed to think about the kids, kwa sababu kama tu niseme ni posti tu hivi nimeharibu kila kitu, but they fail to think, nanifahamu.
Ndio. Naam.
So mimi personally kama Bilimia na wasikizaji wa Maskani, bwana, pia naomba msamaha kwa niaba ya Niffer, jameni, asamehewe.
Mimi ningesema hivi. Mwana akinyelea kiga hakikatwi upanguswa.
Naam.
Mwana akinyelea paja Huwa paja halikatwi, hupanguswa. Sasa sijui ni machungu gani ambayo yapo, sijui sheria inasema nini kuhusiana na haya yanayoendelea, lakini cha msingi ni kwamba jamani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isikie kilio hiki cha familia na imsamehe msichana huyu wa miaka 26.
Naam.
Na pia Niffer, na wewe ndugu yangu, chonde chonde mama, hii mitandao itakuja kuponza. Sasa angalia, ulianza wewe kulia usiku mzima ukiomba kwamba maadui zako wanakupigania sijui nini, wanakupangia njama. Sasa unamfanya mpaka bi mkubwa analia kwa ajili yako.
It's very painful.
It is before doing something.
Very, very painful.
Je, huwa mnakaa na kuwaza jinsi watu walio chini yenu watakavyopitia au wanavyopitia kwa sababu ya uamuzi wenu wa maisha? Vitu vingine bili, wakati mwingine ni kweli waweza kuwa unakandamizwa, lakini look at the bigger picture.
Naam.
Je, ukiongea utafanywaje? Je, ukinyamaza utafanywaje?
Na bosi wangu mmoja uniambia sometimes afadhali ubaki kuwa mwandishi wa habari kuliko kuwa mwanaharakati. As in, wanaharakati sometimes hauleti, kwa sababu Raila amekuwa mwanaharakati for the longest na hakuna tija hata Wakenya wamempa. Wanamwenzi sasa hivi ambaye amefariki.
Wale askari walioacha kazi wakasema wanataka kupigania haki za Wakenya, akina sijui Osoro, akina sijui Shakur, ndugu yangu, hivi tunavyoongea baadhi yao wanalia, wanajutia uamuzi waliochukua, maanake familia zinateseka na wao.
Naam. Naam. Hawana vitu kwa nyumba nini,
Inaitwa mob justice ama inaitwa mob nini?
yani wadau. Ile mwanangu, yani kuna mob ndani na kuna ile kwamba wamekuneglect.
Lakini
So yani wewe changanya unavyojua, tumia masomo ulio nayo.
usikae ukapiga uamuzi kwa sababu ya wenzako, watakuacha.
Yani wadau, yani watakuacha peke yako mwisho wa siku, because
Inaitwa beli, inaitwa mob mentality. Mob justice ni ile ya mtu kupigwa, lakini
naikumbuka ilitumika mahali. Hey, bro!
tumetoka mbali sana.
Hey, tumetoka mbali bro.
By the way, usiingie kwenye vitu kwa sababu ya watu. Wewe ulikuja Nairobi peke yako na utarudi nyumbani peke yako.
Hey.
Kila mmoja anajua kilichomleta Nairobi.
And that does not mean kwamba